Ladies and gentlemen, leo bwana, naomba kidogo tujadili kitu kuhusiana na mustakabali wa Yammi nje ya lebo ambayo ameikacha juzi kati, tunaizungumzia African Princess. Bana, inaonekana kabisa kwamba Yammi haja stabilize, yani mambo yake kama hayajanyooka, hajakaa vizuri, bado anajitafuta na kuna namna ambavyo anazidi kudhihirisha kabisa kwamba mambo hayako vizuri na kama anazidi kutapatapa hivi. Sasa uwepo wa Yammi African Princess bana, kwanza ni msanii ambaye tuseme kwamba amekaa kwenye lebo kwa muda mfupi sana. Tumezoea wasanii wengi wakiingia kwenye lebo bana, mikataba huwa ni kama miaka 5 mpaka miaka 10, lakini kwa Yammi bana imekuwa ni tofauti, maana amekaa African Princess kwa takriban kama miaka 2 tu na akaweza kuondoka. Sasa juzi alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha East Africa, sawa, na akauliza kuhusiana na yeye kama anahisi kabisa kwamba muda ambao alikuwa ameketi kule African Princess ulikuwa unamtosha mpaka akaamua kuondoka, maana miaka 2 ni muda mchache sana. Lakini kwa upande wake bwana akakiri kabisa kwamba ni yeye ndio alimuomba Nandy kwamba aweze kutamatisha mkataba alafu yeye aweze kuondoka. Yaani anasema kabisa kwamba kila kitu huwa kimepangwa, yani Mwenyezi Mungu huwa na makusudi yake kwa kila kitu ambacho kinafanyikia mwanadamu yote, na kwake yeye anahisi kabisa kwamba huu ulikuwa muda sahihi wa kwake yeye kutambulisha kwa Watanzania na kuweza kupata fursa ya kuonyesha uwezo wake na kipaji chake, lakini ikafikia hatua naye basi aondoke akajitegemea na mambo mengine akaendelea. Lakini sasa unakumbuka baada ya Yammi kuweza kuketi chini na Nandy wakasign mikataba yao, yani wakafunga mikataba, kila mtu akashika hamsini zake. Kumekuwa na mambo mengi sana. Picha linaanza kwanza, anasema kwamba aliondoka na alikuwa na kipindi kigumu kwanza kutokana na swala la yeye kutaka kulipa kiasi fulani cha pesa. Anasema kwamba alilipa shilingi milioni 100, lakini alitegemewa kulipa zaidi ya hapo, lakini akamuomba Nandy kwamba amruhusu tu alipe kiasi hicho, na kiasi hicho cha pesa pia hakulipa mwenyewe. Anasema kwamba kuna mfadhili ambaye alikuja akamsaidia na akaweza kulipa kiasi hicho cha pesa na akaweza kuondoka. Hii ni dhihirisho tosha kwamba kama alishinda kulipa shilingi milioni 100, ina maana kwamba tayari hicho ambacho alikuwa amekivuna kwenye muziki wake hakijamtosheleza kivyote vile, kwa maana kwamba alishindwa mwenyewe kulipa pesa hizo. Angekuwa na mafanikio makubwa, nadhani kwamba angekuwa na uwezo wa kulipa pesa hizo ama hata angalau hata nusu yake, si ndio? Lakini baada ya kuondoka huko pia alikaa kimya kwa muda mrefu sana. Sio muda mrefu kivile, lakini alikaa kimya kwa muda. Na baada ya ukimya huo akaja na posti fulani hivi kupitia Insta story ya kwake ambayo kidogo kama ilizua utata. Akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu amemtoa kwenye sehemu ambayo yeye anahisi kwamba ilikuwa ni sehemu ngumu sana, sehemu ambayo hakuamini kabisa kama ametoka, na kusema kwamba anahisi raha sana, yani kama alidhihirisha kwamba kulikuwa na ugumu fulani hivi ambao alikuwa ameupitia. Baada hii post ileta tafsiri nyingi tofauti, watu wakawa wanasema kwamba labda Yammi anajaribu kuonyesha kwamba alikuwa chini ya African Princess na alikuwa anahangaika, alikuwa na maisha magumu kishenzi kiasi kwamba baada ya kuweza kusaini mkataba kuondoka, akahisi kabisa kwamba yuko huru, anafurahia sehemu ambayo alitoka. Sijui kuhusiana hilo. Lakini pia ndio akaja ikagundulika baadaye kwamba alikuwa kumbe anadaiwa na Nandy. Sasa inawezekana pia hizo pesa ambazo alikuwa anatafuta kwa ajili ya kutaka kumlipa Nandy, kile kiasi ambacho mfadhili alijitolea, Msamaria mwema akamtolea kiasi hicho kikalipwa, labda ndio kilimpa relief kidogo, akasema kwamba ametoka sehemu ambayo ilikuwa na ugumu, lakini akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutoka. Anyway, mpaka sasa hivi tunakubaliana kwa kauli moja kwamba na Yammi hajatambulisha timu yake. Yaani kama tumeona wasanii wengine kama Mbosso baada ya kuondoka WCB ameweza bana kutambulisha Khan Music ambaye ndio lebo ambayo inasimamia muziki wake. Tumemuona Ibra baada ya kuweza kuondoka Konde Music, sasa hivi ametambulisha Oya Gang ambaye ndio inasimamia kazi zake za sanaa sasa hivi. Lakini tumeona upande wa pili pia Lava Lava pia ameondoka lebo yake, na baada ya kuondoka na akatambulisha Bite Gang, tunajua kabisa, na timu yake ambayo inamsimamia. Yammi wakati ameachia ngoma yake ya Raha akasema kwamba ana timu ambayo inasimamia muziki wake, lakini hakuweza kuweka wazi kwamba timu hiyo labda atambulishe kama ni management tofauti ambayo imemsign ama ni yeye tu timu yake ameamua kuja kukusanya timu yake ambayo atasimamia muziki wake. Jambo hilo hajaliweka sawa sana. Lakini pia juzi wakati anafanya mahojiano na kituo cha Wasafi akawa anauliza swali kuhusiana na Nandy, alafu akasema kabisa kwamba kama kulikuwa na emotions ambazo zili run high, akaonekana ku break down, akawa analia. Sasa hii kitu pia ikawachanganya mpaka sasa hivi mashabiki wanashindwa kujua yeye na Nandy ni kama wako vizuri ama wako vizuri, na kuna vitu havieleweki. Yeye mwanzo alisema kwamba wakati anatambulisha ngoma yake ya Raha alijaribu kumpigia Nandy simu, Nandy akawa hapokei, lakini Nandy naye akaja akakanusha madai yake akasema kwamba hakupigiwa simu hata moja. Sasa vitu vinakaa havieleweki, yani huyu anasema lake, huyu anasema lake. Lakini pia ikagundulika juzi kwamba amemunfollow Nandy kupitia Instagram ya kwake, akasema kwamba oh, mara IT kuna mtu wake wa IT ambaye alikuwa na account hiyo, labda ndio kahusika kumunfollow Nandy na vitu kama hivyo, na maneno yamekuwa ni mengi sana. Sasa bwana, jana tumeamkia na post, juzi nadhani tumeamkia na post nyingine tofauti ambayo alikuwa ameandika ujumbe mrefu, ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kabisa kwa mtu ambaye amekata tamaa, kama anataka kujitoa uhai. Akasema kwamba amechoka kuishi na vitu ambavyo anavipitia, ameshindwa kustahimili. Sasa kwake anaona bora kufa na akapumzike, na akawa anasema kwamba aombewe msamaha kwa wazazi wake, akawa anaomba msamaha pia na mashabiki, lakini pia akasema kwamba aombewe msamaha kwa Nandy kama kuna chochote kile ambacho labda alishawahi kumkwaza nacho. Sasa mashabiki baada ya kupokea ujumbe huu bwana, wakamzomea. Kuna wale ambao walijaribu kumpa moyo, kumwambia hold on na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine ambao walihisi kabisa kwamba kama anatafuta kiki, kama anatafuta kuongelewa, labda kuboost ngoma yake ya Raha na vitu kama hivyo. Sasa kuna wale ambao walimshambulia, by the way, wengi tu wakahisi kabisa kwamba sio ujumbe mzuri ambao mtu anafaa kutoa, especially kama sio kitu serious, alafu ikija kugundulika labda kwamba labda sio kitu serious. Haji Manara pia ni miongoni mwa watu ambao pia alikuja kumpa advice ama ushauri kuhusiana na maamuzi ambayo alikuwa ameyafanya ama kitu ambacho alikuwa amekipost kupitia Instagram ya kwake. Sasa tukiangalia kiundani bana, mimi imebidi kwanza nifanye analytics hizi hapa, alafu nikuulize swali moja. Unahisi kwamba Nandy ama Yammi anafaa kurudi chini ya African Princess, yani atafute namna ambavyo anaweza akaketi na Nandy waka renew mkataba. Yani aendelee japo ongezwe kama miaka miwili mitatu hivi, ajitafuta akomae vizuri. Sababu kama ni mwenyewe aliomba kuondoka, ina maana kwamba yapo mawili. Moja, labda aliona kuna ugumu ambao anaupitia na labda kuna vitu ambavyo alitaka kuvitimiza chini ya miaka miwili hii hapa, alafu anaona kabisa kwamba ndoto zake kama zinakwama ama spidi ya mambo yake inakuwa iko chini, sasa akaamua kuondoka. Ama kuna mistreatment ambayo alikuwa anaipata huko, anahisi bora awe mwenyewe kuliko kuwa chini ya mtu alafu maisha yanakuwa ni magumu. Ama kwa upande wake ama akawa ameota mapembe tu, akaona kabisa kwamba nishakuwa msanii mkubwa Tanzania, ishanijua East Africa, ishanijua, basi aniache basi, mimi nataka nikipiga hela iwe hela zangu kweli, sio kama napiga hela alafu kuna labda asilimia ama percentage ambayo inaenda kwa lebo alafu mimi napata percentage fulani. Sasa hatujui ni nini ambacho kilimsukuma mpaka akaomba kuondoka, kama ni kweli alichokisema kupitia mahojiano kwamba ni yeye ambaye aliomba kuondoka lebo hiyo.
Lakini kuna vitu tu hivyo niliona, ah, bana hapa pananitosha, wacha niendelee.
Kwa wewe ndio ulimfuata Nandy kumwambia unataka kutoka.
Afu wewe.
Nini?
Yeah. Tuliongea, nilimfuata kama dada nikamwambia, yani nilimfuata kabisa nikamwambia bwana bosi, mimi tena sio bosi, dada yangu Nandy, mimi naona 1 2 3 hivyo. Akaniambia sawa, haina shida.
Kama kuondoka kwenyewe ndio kutapatapa hivi na kuhangaika hivi, si bora karudi tu chini ya lebo hiyo, sababu ndio lebo ambayo inamjua, ndio lebo ambayo imemtambulisha, ndio lebo ambayo imembeba toka tumemjua mpaka leo hii hapa. Kwako shabiki wa Yammi, do you think it's good for her to go back to the previous label, kwa maana kwamba arudi tu African Princess, ama aendelee kukomaa kama hivyo, kama amechagua basi kuenda njia yake yeye kama yeye akomae hivyo hivyo, ama unahisi kabisa kwamba hajakomaa kwa kufikia kiasi cha yeye kujisimamia? What do you think about this? Mi imebidi nikupe analytics hizi hapa, lakini pia nikuulize swali. Nataka tu pale chini kwenye comment section niambie, Nandy ama Yammi abaki hivyo hivyo kama ajisimamie kazi yake kama yeye, ama arudi kwa African Princess lebo ambayo ilimtambulisha, ama hata ikiwezekana akatafuta na lebo nyingine ambayo labda inaweza ikambeba, sababu kwa mwendo huu hapa na kwa vitu ambavyo anazidi kuifanya bana, inaonekana kabisa kwamba tutakutana mambo mengi sana. Sasa hivi toka ameondoka ameachia ngoma moja tu ambayo inajulikana kama Raha, lakini so far wasanii wenzake bana ambao waliondoka kama Mbosso, unaona sasa hivi ana EP ambayo inafanya vizuri sana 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 tu. Lakini pia mwanetu wa Oya Gang pia na mwenyewe ana ngoma yake ambayo imeachika Ijumaa hii hapa, na kuna collab mbili tatu ambazo anazifanya na zote zinafanya vizuri, na kuna media tu ambazo tunazishuhudia akizifanya. Sasa kwake Yammi kuna ugumu. Lava Lava naona tayari ameshalamba dili la kuwa balozi wa kampuni ya uuzaji magari. Sasa kila mmoja ambaye ameikacha lebo yake kidogo tunaona kuna uafadhali, kuna vitu ambavyo kidogo wanaweza wakajivunia kuona kabisa kwamba huyu ana mafanikio ama ana hatua ambayo anaipiga, lakini kwa Yammi bana imekuwa tofauti. What do you think about this? Afanyeje? Arudi kwa Nandy ama akomae hapa ulipo? Tafadhali maoni yako pale chini kwenye comment section.